Fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ahibatun fillah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni, kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika kumcha Allah mtukufu ni miongoni mwa sababu zinazoweza mpelekea mwana wa Adamu akawa ni mwenye kufaulu katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, hutuba yetu katika siku ya leo inakumbusha juu ya aya ya Allah tabaraka wa taala, na hii ni kutokana na mazingira tulionayo ya kukithiri kwa mmomonyoko wa maadili, hali ya kuwa pengine tukifikiria jukumu hili la mtu fulani na mwingine hausiki nalo, akawa mtu anapita anaona yanashiriki maovu, mmomonyoko wa maadili yanatendwa mbele yake, anashindwa kusema wala kufanya lolote, akidhania kuna watu ambao wana kazi ya kuifanya hili jambo. Lakini Allah tabaraka wa taala anatukumbusha ndani ya kitabu chake kitukufu, anasema Allah mtukufu, kuntum khaira ummatin, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mmekuwa ni umma bora. Kuntum khaira ummatin, mmekuwa ni umma bora. Sababu gani? Liko jambo lililopelekea umma huu kuwa ni bora kuliko nyuma zote zilizopita. Jambo hili ni jambo gani? Allah tabaraka wa taala anasema, ukhrijat linnasi, mmetoka katika watu, mmetolewa katika watu. Kazi kubwa mnayoifanya, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Sababu ya umma huu kuwa ni umma bora dhidi ya nyuma nyingine zilizopita ni suala la watu wa umma huu wakaishi maisha ya kuamrisha watu watende mazuri na kuwakataza kutenda mabaya. Allah tabaraka wa taala akasema, watu'minuna billahi, sanjali na kuamrisha mema na kukataza mabaya, mkaishi maisha ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Akasema tena Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, waltakum minkum umma, na liwepo kundi miongoni mwenu, wawepo watu miongoni mwenu. Kazi kubwa ya watu hawa wahakikishe yaduuna ila alkhairi, wanaamrisha watu kufanya mambo ya kheri, wanaamrisha watu kufanya mambo mazuri, wanaamrisha watu kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ayafurahikia na kuyapenda. Lakini si hivyo, wayaamuruna bilma'rufi wayanhauna anil munkar, pamoja na kuamrisha watu kufanya ya kheri, lakini wasiache amrisha watu kufanya yaliyo mazuri ambayo Allah yaridhia na kujiweka mbali na yote mabaya yanayomghadhibisha na kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akasema, wakiwepo watu wana katalogi ya namna hii, maisha yao, utaratibu wao, mwenendo wao katika hii dunia, wanaamrisha mema na kukataza mabaya, wanawaelekeza watu kufanya yaliyo mazuri. Allah tabaraka wa taala asema, wa ulaika humul muflihuna, na kwa hakika hao ndio waliofaulu, ndio walioongoka katika hii dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ayuha alahibba, Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika riwaya iliyo sahihi imethibiti kutoka kwake, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote miongoni mwenu mwenye kuona uovu, mwenye kuona shari, mwenye kuona ubaya, auondoshe uovu huo, auondoshe ubaya huo kwa mkono wake. Watu wa lugha ya Kiarabu, grama ya lugha ya Kiarabu wanasema man raa minkum munkaran. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaposema man raa, man hapa ni man shartiya. Man shartiya imekuja ala sighi al-umumi, imekuja katika tamko la kujumlisha, la kukusanya. Maana halisi ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yatatafsirika man raa minkum munkaran, yeyote yule miongoni mwenu, yeyote katika binadamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, awe mkubwa awe mdogo, awe mwanamke awe mwanamume, awe katika mazingira ya aina yeyote, anapoona uovu, jawabu la sharti falyughayyiruhu biyadi, inakuwa ni wajibu, linakuwa ni jukumu la lazima ambalo halina khiari kuondosha uovu huo kwa mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fa in lam yastati, akishindwa mtu kuondosha uovu kwa mkono, na kwa hakika hili la kuondosha uovu kwa mkono sana linawahusu viongozi, basi na aseme kwa ulimi wake, aongee, anasihi. Fa in lam yastati fa biqalbi, akishindwa kusema atumie njia ya kuchukia. Na hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wadhalika adhafu limani, njia ya kuchukia ni njia ambayo inabebwa na mtu mwenye imani dhaifu, lakini alau ameonesha kuchukia uovu. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu hii ya leo inakuja hali ya kuwa ndani ya wiki hii pamejiri tukio ambalo limezunguruka katika simu za watu, limezunguruka katika mitandao ya kijamii, tukio linalohuzunisha na kusikitisha, tukio linalonyongesha na kuonesha namna gani wazazi wa Kiislamu walivyozembea katika malezi ya watoto wao, namna gani wazazi wa Kiislamu walivyo na umbali na watoto wao, wasivyojali na kuthamini mienendo ya watoto wao. Anatoka mtoto nyumbani akiwa amevaa hijabu, lakini mtoto huyu ni bingwa wa kukata viuno vyake akicheza singeli. Imedhihiri clip, kipande cha video kinachoonesha wanafunzi waliovaa nguo hijabu na chini sketi za rangi ya zambarau. Vijana wa kiume wamevaa t-shirt na nyuma zimeandikwa Minaki Secondary School. Inawezekana walikuwa kwenye mahafali, inaimbwa singeli, wanakata viuno, mtoto wa kike anakata viuno kama kiuno chake hakina mifupa. Anakuja kijana wa kiume aliyevaa balaghashia, sehemu zake za siri za mbele anaenda kuzigandamanisha katika sehemu za makalio ya huyu binti aliyevaa hijabu. Ameondoka nyumbani kwao, baba yake mama yake wanajua binti yetu ana stara ya kila kitu, lakini matokeo ni haya. Yawezekana yakafanyika haya mbele za walimu, na kwa yakini wanafunzi hawawezi andaa sherehe ya kukusanya shule na shule pasina walimu kujua kushiriki. Inawezekana hata taratibu za kukodi singeli hii zimefanywa na walimu. Ikishakuwa mtoto aliyebalee Binti aliyevunja ungo wanashiriki namna hii, matokeo ya hapa ni yapi? Na ninyi mnajua hasi na chanya vikikutanika huleta matokeo yaliyo tofauti. Inawezekana vipi mtu mwenye hisia akakutana na mwenye hisia katika namna hii iliyokuwa na ubovu wa maadili na mmomonyoko wa maadili kwa kiasi cha namna hii, halafu pakawepo usalama? Kama si baada ya tukio la namna hii ni kuanza takana na kwenda malizana. Vijana wanacheza singeli nyuma ya makalio ya mabinti waliovaa stara mpaka migongo yao t-shirt zinaloa jasho. Kwa hakika na kwa uwazi usio na kificho, muonekano wa hawa watoto ni watoto wa Kiislamu. Wazazi wao haya wanayajua, wazazi wao haya wanayaelewa. Huyu binti anayekata viuno kana kwamba kiuno chake hakina mfupa, ni siku ya kwanza kumudu kukata kiuno chake akicheza singeli, au alianza kule? Alijifundishia wapi haya? Haya yawezekana amejifundishia nyumbani, sehemu ambayo baba yake ameteseka, akaondoka asubuhi akaenda tafuta, akasaka, akapata, akaenda Kariakoo, akaenda madukani, akanunua bonge la skrini la TV akalileta nyumbani. Akaenda kwenye makampuni yanayouza ving'amuzi akanunua king'amuzi kile ambacho hakina chenga, kisha akalipia tena bando la gharama kubwa ili papatikane kila kitu mtoto wake aone. Humo mtoto ndio akaona ngoma zote za Bongo Flava, akaona masingeli yote. Mtoto akajifundisha kukata kiuno chake ndani ya nyumba ya baba yake na mama yake. Na wazazi ndio ambao wanashabikia haya kwa sababu wameyawezesha. Sasa mwanafunzi akishasoma anaenda fanya majaribio wapi? Ndio zinakuja sherehe za namna hii zinazompa uhuru wa kurasimishwa uhuru huu na kusimamiwa pengine na walimu. Binti anaonesha umahiri wake na kijana naye pia hayuko mbali. Halafu kesho kutwa binti huyu anabeba ujauzito, wananyenyuka watu wenye akili zao waliosoma kwa kodi za wananchi wa Tanzania, wanashangilia huyu mtoto ni lazima arudi kuja kusoma baada ya kuwa amepata mimba shuleni, arudi kuja kusoma. Binti ameharibiwa kutokea huko kwa wazazi, anakuja kufika nje amekwisha haribika, ameoza. Haya ndiyo mazingira ambayo wanaishi nayo leo wazazi wa Kiislamu, kana kwamba maneno haya ya Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayawahusu. Sijui hata kama wanaisoma Qur'ani. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Sijui hata kama wanasoma maneno haya. Sijui kama hata wanajua miongoni mwa majukumu walionayo kama wazazi ni kuhakikisha wanasimamia maadili mema kwa watoto wao, itikadi sahihi kwa watoto wao. Anawezaje mama kusimamia maadili mema kwa binti yake ambaye anatoka ndani na mwili aliopewa na Allah tabaraka wa taala, anavaa kiminisketi maungo yote ya wazi, inaonekana chupi ya ndani mpaka taiti ya ndani mpaka kila kitu, wakati ambao mama mwenyewe anatoka akiwa amevaa kanga mbili. Kanga mbili anadhihirika nazo mbele za watu. Anaweza toka mwanamke wa Kiislamu nguo za kulalia ndani, skentaiti za kuvalia ndani, anatoka nayo ameivaa mpaka Kariakoo, wala hajisikii noma wala aibu. Mama akishakuwa hivi, yawezekanaje mtoto akanyoka? Mama akishakuwa na mazingira haya, Inawezekanaje mtoto akasalimika? Rudi kwa baba, ndiyo yule anayevuta sigara mbele ya kijana wake, ndiyo yule anayewezesha yote haya. Badilisha, weka channel fulani, sasa hivi kuna hivi, kuna hivi, kuna series fulani, kuna picha fulani ndani watu wanatongozana wamevaa uchi. Ndiye baba anayerudi akiwa amekunywa pombe, akili zimeharibika mbele ya kijana wake. Muda mwingine anadhihirisha machafu yake, maovu yake, madhaifu yake, ni muongo mbele ya mtoto wake. Anategemea kijana huyu anajifundisha nini kwa baba? Kutwa nzima anamuona baba yake, hakuna jema alilolisoma kwa baba, zaidi ya yote ni maovu. Baba hana swala, baba hana sadaka, baba hana funga, baba hana maneno mazuri akiongea nyumbani, anamtukana mke wake mbele za watoto. Mtoto kutusi mtu, kumtusia mama yake, anaona ni jambo la kawaida kwa sababu kalisoma kwa baba yake. Dunia ya leo hii, ndugu zangu, tunaishi hali ya kuwa pakidhihiri watu ambao wanaonesha wanawake zao wa nje ya ndoa michepuko yao kwa watoto wao. Iko mibaba mifedhuli, Allah tulinde na atuepushe na shari za watu hawa. Anakaa na mwanaye anamwambia, we ni mwanaume mwenzangu, usiyaseme haya, nipelekee taarifa, fanya hivi. Anamshirikisha kijana wake katika masiri ya uovu. Unategemea kijana atafanya nini? Ndio kesho ikija kesi, kijana wake kampa mimba binti fulani, jitu linacheka mtoto wangu ni dume la mbegu. Wanajisifu watu kwa mazingira haya, ndio wanaoshangilia kuwapa watoto wa nje ya ndoa majina yao, wanawavuta katika majumba yao, ni kwa sababu nyoyo zimekufa. Uwema, ubora aliotupa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwa Allah tabaraka wa taala haupo kwetu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaliyolazimisha kila mmoja miongoni mwetu ana wajibu wa kuondosha uovu kwa mkono wake. Baba ndani ya nyumba, mke anatembea uchi, hana uwezo wa kusema. Tafanyaje sasa? Ndio mke aliyenipa Allah. Unamsingizia Allah uovu. Mke anayetoka akiwa amevaa hali ya kuwa chupi yake inaonekana, matokeo yake anaozesha uovu huu kwa binti yake. Tuna wanawake wengi wanaotoka kwenye majumba yao, wamuona amevaa pengine ana tenge moja tu, baada ya tenge lile hanacho kingine zaidi ya nguo yake ya ndani. Haya ni mambo ya kawaida. Ukija upepo unamwona anapata shida ya kurudisha kwa sababu mapaja yote ya wazi. Haya ni mambo watu wanaishi nayo na hakuna anayeweza kufungua mdomo wake kusema. Wanaogopa watu kuchukiwa, wanaogopa watu kununiwa. Mtu akishaona hivyo anafikiria unamwambia yeye, anakununia, mdomo wake unajaa kama vile wa samaki aina ya chuchunge. Hata kukusalimia muda mwingine hakusalimii. Lakini potelea kote, Allah tabaraka wa taala, msikilizeni anavyokuambieni ninyi mliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na kwa hakika ni ahadi isiyo na mashaka. Allah tabaraka wa taala anatumia nunu taukidi inayofidisha ya kwamba hili analolisema ni jambo lisilo na mashaka, ni jambo lisilo na wasiwasi. Allah mtukufu katalogi yake anawanusuru wale ambao wanamnusuru yeye. Hawa wanamnusuru Allah tabaraka wa taala, wanamnusuru katika yapi? Katika mazingira gani? Allah tabaraka wa taala anasema alladhina immakkannahum fil ardi, wale ambao wanamnusuru Allah na yeye anawanusuru ni wale ambao Allah akiwapa utulivu katika maisha haya ya dunia, wana afya, miili yao iko sawasawa, wana nguvu, wana akili timamu ya kutenda, wana uwezo wa kutoka hapa kwenda hapa. Allah tabaraka wa taala anasema aqamu salah, Kwanza, sifa yao nambari moja, huishi wakisimamisha sala. Iulize nafsi yako, unasimamisha sala tano alizozifaradhisha Allah tabaraka wa taala? Isal nafsaka ayuha al-akhi al-karim, iulize nafsi yako ewe ndugu yangu mtukufu, mkeo nyumbani anasimamisha sala vile unavyoswali wewe? Iulize nafsi yako, watoto wako, mabinti na vijana wako wanasimamisha sala vile unavyosimamisha wewe? Hii ni sifa nambari moja ambayo mtu akiwa nayo ni sababu ya kunusuriwa na Allah tabaraka wa taala. Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu ssalah, wanaonusuriwa na Allah ni wale ambao wanapopewa utulivu, wanapowekwa katika ardhi hii wakiwa na afya kamilifu, husimamisha sala. Sala peke yake la. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa atau zaka, na hutoa zaka, hutoa katika sehemu ya mali ambayo Allah tabaraka wa taala amewamilikisha. Akasema Allah tabaraka wa taala, hawasimamishi swala peke yake, hawatoi zaka peke yake, bali waamaru bil ma'rufi wa nahwu anil munkar. Bali mwisho, jambo la tatu, sifa ya tatu wanayokuwa nayo wale wenye kunusuriwa na Allah tabaraka wa taala, huamrishana mema na hukatazana mabaya. Allah akazindusha waja wake, walillahi aqibatul umuri. Jueni na tambueni, ghafilikeni, ikakukumbatieni dunia mkaisahau akhera, lakini jueni mwisho wa mambo yote ni kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa Allah ndiyo mwisho wa kila jambo. Cheza singeli utavyocheza singeli, itelekeze familia yako isiswali, isivae stara, ukatoka na nguo za uchi, ukatenda unayoweza kuyatenda ya haramu, lakini jua yauman yauman satarjiu ila Allah, iko siku isiyo na mashaka utarudi kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah atakuuliza juu ya yale unayoyafanya. Kila mmoja aiulize nafsi yake namna gani ameweza simama kutekeleza uwajibu huu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya katika dunia ya leo ambayo maovu yamekuwa ni mema na mema yamekuwa ni mabaya. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe tulipokosea. Nafsi zetu ni dhaifu sana, na wewe Allah tabaraka wa taala ndio muweza wa kila jambo. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala kwa kuhakikisha tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Ndugu zangu, tuumie katika nafsi zetu, tuhuzunike na kusikitika tunapoona watoto wa Kiislamu wanadhihiri mbele ya macho ya watu katika mitandao ya kijamii pasina haya wala aibu, pasina uoga wala hofu, wakafanya wanayoyafanya yanayochafua taswira ya Uislamu, yanayochafua na kuharibu heshima na murua wa wazazi wao, yanayochafua na kuharibu heshima ya taifa letu ya Tanzania. Tunatengeneza kizazi wa Tanzania mabingwa wa kukata singeli, mabingwa wa kucheza singeli. Nani kesho atakuja liongoza taifa hili? Kama tumepeleka shule watoto ambao badala ya kusoma ni mabingwa wa kukata viuno vyao, na mwisho wa siku wakaishia kwenye maovu, kwenye mimba za utotoni zisizo mimba za halali alizozihalalisha Allah tabaraka wa taala. Kesho tutatafuta mawaziri kutoka kwa hawa watoto, tutatafuta wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kutoka kwa hawa watoto. Kwa hivyo nasaha nambari moja zinakwenda katika mamlaka ya elimu serikalini. Ni juu ya viongozi kuhakikisha wanayatazama haya katika mtazamo wa kukemea, katika mtazamo wa kuchukia, katika mtazamo wa kuyakataa Na wala isije ile nadharia ya baadhi ya watu ya kwamba huko sisi tunasoma tukiwa boarding, inafikia muda shule ya watoto wa kiume panafanyika pati, inaalikwa shule ya watoto wa kike, wanaachwa watu huru kufanya wanachokitaka. Haya ndugu zangu, ni miongoni mwa mambo yanayozalisha wanataifa, wanajamii walio waovu, walio wachafu, wanajamii ambao mwisho wa siku utendaji, tabia zao zinaenda liangamiza taifa. Si jambo la kuchekea, si jambo la kulitazama katika mtazamo wa kawaida. Lakini na saa hizi si serikalini peke yake, na kwa hakika serikali ina haki ya kujitazama na kujiangalia. Nchi yetu imeingia kwenye shida. Leo Tanzania ni nchi ambayo inaonekana tayari inanyemelewa na ukame na athari zake mnaziona. Wanatembea watu kwenye jiji hili la Dar es Salaam na ndoo za maji madumu kutwa nzima wakisaka maji. Lakini majibu ya viongozi wetu ni kwamba hali ya ukame ndiyo inasumbua taifa letu. Mito inakauka, mabwawa yanakauka, mvua imekoma. Lakini ukirudi kwenye maneno matukufu, ukirudi kwenye maandiko, muda mwingine Allah huzuia mvua yake kwa maovu. Sisi tunaacha uhuru hii nchi, wanazunguruka watu na matamasha machafu, matamasha ya kiuovu, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, masikitiko na mahuzuniko yaliyo makubwa. Muda mwingine wale wanaonekana viongozi ndio washiriki. Wanakesha watu. Ukiamka asubuhi ukaenda sehemu yaliyofanyika matamasha haya, unaweza jaza robota 2-3 za kondom, namna uovu ulivyofanyika pale, ambao jana yake usiku ulihudhuriwa na viongozi, pengine ndio wafunguaji, ndio wageni rasmi. Sitaki kuyataja majina, mnayajua nyinyi hayo matamasha, mnayajua. Jamii ya Watanzania, vijana wanaharibika. Tuna taifa la watu ambao wanafikiria uovu zaidi kuliko wema. Hii inapelekea watu kuwa na fikra za kufanya kazi wakazini, kufanya kazi wakanywe pombe, kufanya kazi wakacheze kamari, kufanya kazi wakafanye mambo machafu ya ajabu. Kesho kutwa utakuwa na watu wa aina gani? Hakuna maisha ndugu zangu pasina kuwepo maadili. Maadili ndiyo kitu kinachoweza simamisha uimara wa maisha ya watu. Watu wakikosa maadili, wakikosa adabu, maisha yao hayana tofauti na wanyama. Hauwezi shangaa kuku koo, kuku mtetea akataga yai, akalilalia lile yai, akaja kulitotoa, kikatoka kifaranga jogoo, kikakuwa kifaranga hichi likawa jogoo kubwa. Si ajabu jogoo hili kuja kumpanda mama yake, si ajabu. Si ajabu mbuzi akazaa, kikatokea kimbuzi likawa beberu likaja kumpanda mama yake, si ajabu. Si ajabu ng'ombe kuzaa akatokea dume akaja mpanda mama yake, sio ajabu. Lakini ajabu mambo haya, mtoto kumpanda mama yake leo, binadamu. Haya ndugu zangu yote yanatokea. Haya ndugu zangu yote yanadhihiri kwetu. Wiki hii kuna mahakama katika mahakama za mkoa wa Iringa kama sio Njombe, amehukumiwa mtu wa zaidi ya miaka 50 akiwa amemwingilia mtoto wa miaka 14, tena anamwingilia katika njia ya haja kubwa, kwa maana ya kumlawiti. Anaonesha ma PlayStation game mnayoyafuga kwenye makazi ya mitaa yenu nyinyi, mnapangisha watu wala mjui wanafanya nini na watoto wenu humo ndani. Maskini ya Mungu, mtoto ameharibika, mzazi wake ameshindwa kumwongoza, anatamani aangalie, anaangalia vipi, anacheza vipi, pesa hana. Jamaa linamgeuza nyuma, ndiyo malipo ya kutazama bure. Mtoto anafikia kuharibika. Wangapi katika watoto wanaharibika katika namna hii? Huyu ni miongoni mwa waliodhihiri, lakini wako wengi wanafanyiwa hivi na hakuna kudhihiri. Tuna taifa la vijana leo ambao wakitembea wanatupa mikono mpaka unaona ajabu, kijana wa kiume anatembeaje namna hii? Amekwisha haribiwa kwa kiasi kikubwa.
Sababu kubwa tunaona maovu hatuna uwezo wa kuyasemea. Serikali ikiyatazama maovu ikayaacha, ikaona sisi tunapata kodi kwenye maovu haya, tunaendesha taifa kupitia maovu haya. Wazazi wakayaona maovu wakayaacha, kwa sababu wana muhali na watoto wao. Wakatokea watu wakasema kuwaambia watoto wao, kuwaambia wenyewe, kuwakanya wanajamii, wakawachukia. Allah tabaraka wa taala anasema lu'ina alladhina kafaru, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, walilaniwa wale waliokufuru katika watu wa Daudi na Isa mwana wa Maryam. Sababu gani iliyopelekea walaniwe? Sababu gani iliyopelekea laana ya Allah tabaraka wa taala iwe pamoja na wao? Allah mtukufu anasema dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ni kwa sababu walichupa mipaka, walivuka mipaka waliowekewa na Allah tabaraka wa taala. Zinaa kwao ni kitu cha kawaida, liwati kwao ni kitu cha kawaida, pombe imehalalishwa kila nyumba pombe, hatua mbili tatu pombe. Shirki imetamalaki kwao, kamari ndio usiseme, maovu ya kila namna yanafanyika kwenye majumba ya watu. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, waliasi wakachupa mipaka. Kwa nini waliasi wakachupa mipaka? Allah tabaraka wa taala anasema kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa watu hawa hawazuiani, hawakatazani mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya wenzi wao. Binti ndani ya nyumba yako anavaa mini sketi, mapaja yake yote yako wazi, anatoka nje anatembea na nguo ya kulalia ndani imekamata mwili wake, kila kitu kiwazi. Unamkuta binti yuko kwenye ada yake, lakini kila kitu alichojistiri nacho kinaonekana kwa nguo aliyovaa. Mama unatazama, baba unatazama, unaona ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida, halina mashaka. Unamwona mke wako anatoka na kanga nje, anatembea namna hiyo, unaona ni kitu cha kawaida. Baba mwenyewe anatoka na bukta yake, chupi ya kuvalia ndani, ndio anatoka anatembea nayo mtaani, ni kitu cha kawaida, wala mke hasemi. Hakuna anayemkataza mwenzake. Anatoka binti akitembea, anaziniwa, anapewa mimba, anairudisha nyumbani, anapokewa kwa mikono miwili na kushangiliwa. Watu wanaona ni vitu vya kawaida. Anatoka kijana anaenda cheza kamari, anaiba, anapora, anazini, anazalisha. Baba anatoka na mke wake wanaenda mkuku kwenda kutoa jina, tumekubali tutalea mimba, tumekubali mtoto ni wetu. Watu wanachekelea. Nafsi zimekufa, nafsi zimeoza, nafsi zinaenda kaburini, hazina uhai. Dunia ya leo tunaishi, kila mmoja anaona uovu, haumchukizi, haumshughulishi. Kanu la yatanahauna an munkarin faalu, walikuwa wanaona maovu yanafanyika wanayatazama. Mtu ambaye anaitwa mwalimu tunaamini ni msimamizi wa maadili kwa watoto. Kitu nambari moja, anatengeneza performance ya wanafunzi wake, anawaambia ni nidhamu. Nidhamu, pasi ya elimu, pasina nidhamu hakuna kufaulu. Nidhamu inabomoka mbele ya mwalimu na mwalimu anatazama, hakatazi uovu, anachekelea. Dunia ya leo unaweza ukakuta na mwalimu naye anashiriki kucheza singeli hizi. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, wanaona uovu wanauacha, hawasemi, wanafanya watu machafu, wanatazamwa. Kijana wako kutwa nzima anashinda kwenye kudanga kucheza kamari, anashinda kudanga kutafuta mabinti, anashinda kwenye kudanga kuvuta bangi na inayofanana na hayo. Nani anasema? Wakitokea watu wakasema pia unawachukia, wanamfatafata mtoto wangu au wanawafatafata watoto wangu, mkome kabisa. Kwani mnanilisha nyie, mnanivisha? Kama amevaa kitaiti amevaa, umemnunulia wewe. Wanaambiwa watu maneno haya, wanayasema watu saa 8 mchana pasina aibu wala woga, halafu wanasema wamemwamini Allah tabaraka wa taala. Mwisho Allah tabaraka wa taala anasema labisa ma kanu yafalun, Lakini kwa hakika ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Serikali isitazame haya ikayafumbia macho. Unapoutazama uovu unauangalia pasina kuukemea, pasina kuukataza, wazazi wanayaona maovu. Iko siku moja Allah tabaraka wa taala anatuambia kwenye Qur'ani, wattaqu fitna, iogopeni fitna, iogopeni fitna ya Allah tabaraka wa taala, adhabu za Allah tabaraka wa taala, mateso ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Ikiteremka mateso, nakma ya Allah haiwapati wale ambao wamefanya dhulma, wamefanya uovu peke yake, la, inamwendea yule aliyefanya na asiyefanya. Dhiki ya maji tulionayo hii ni nchi ya kukosa maji. Hii ni nchi ya kukosa maji. Tuna bahari imezunguruka toka Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, bahari nyanda za juu kusini, sijui tuna mto Rukwa, tuna ziwa Nyasa, magharibi huko tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria. Tuna mito mingapi imezunguruka ndani ya nchi yetu? Ni nchi ya kukosa maji. Maovu, maovu, kila mmoja anayetazama maovu, anayeangalia, anayesherehekea. Hakuna mtu anachukizwa na maovu. Muda mwingine ndio tunaona kupitia maovu haya tupate kodi. Leo tuna wazazi waliotoweka maadili, hawana uwezo wa kusema chochote kwa watoto wao. Mzazi anamuogopa mtoto, anaogopa kumkera mtoto. Maovu yamekithiri ndugu zangu, maovu yamezidi ndugu zangu, wema wamekuwa ni wachache mno leo. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema iogopeni adhabu ya Allah, ikiteremka haiwafati waliodhulumu peke yao, waliokosea peke yao, itamwendea kila mtu. Na mwisho wa siku akasema wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, jueni na tambueni hakika ya Allah mtukufu ni mkali wa kuadhibu, ni mkali wa kutesa. Allah hana mchezo kwenye amri zake, hana utani kwenye amri zake, hana kusita kwenye amri zake. Ametengeneza, ameumba viumbe, amewaweka kusimamia anayoyataka yeye. Ukienda kwenye moto wa Jahannam, amewaweka malaika, amewasifu, anasema malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hakuna kuhonga kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna rushwa. Wewe uliacha swala, hauwezi kutoa zaka na uwezo unao. Mkeo anatembea uchi, mabinti zako hawana ibada, wanatembea uchi, vijana wako wanavuta bangi, hawana sala. Unaogopa kusema kwa sababu utawakera, kwa sababu ya hivi na vile. Muogope Allah na rejea kwa Allah. Wenye mamlaka ya kuzuia uovu kwa ujumla, matamasha yanayozunguruka ndani ya nchi yetu, watu wakafanya dhambi zilizochupa mipaka, dhambi zilizopelekea kuangamizwa waliopita kabla yetu, ni juu yao kuhakikisha wanayakomesha haya. Wanaosimamia mamlaka za elimu ni juu yao kuhakikisha wanasimamia shule wanazosoma watoto wetu, yawepo maadili yanayolinda utamaduni asilia wa mtoto wa Kitanzania, utamaduni wa kistaarabu usioonekana ndani yake mtoto akitenda maovu kiuwazi. Ndugu zangu, semeni wala msiogope. Na hii ni bishara njema kwa wale ambao wanahisi sisi tunakataza maovu, tunanuniwa na watu, tunachukiwa na watu, tunatengwa na watu. Luqmani alikwisha tangulia kutoa nasaha, zichukue nasaha hizi, zishike. Wakati akimnasihi mwanaye anamwambia, ya bunayya aqimi salata, mwanangu wewe simamisha sala. Usisimamishe sala peke yake, waamuru bil ma'rufi, na hakikisha unaamrisha rafiki zako wa karibu wako kutenda mema, wanha anil munkar, na wakataze kutenda mabaya.
Simwone rafiki yako mkaribu wako anatenda mabaya, unamtazama, kataze, mzuie kwa namna unavyoweza. Wasbir ala ma asabaka, lakini baada ya kufanya hivyo utachukiwa, utasimangwa, utasemewa maneno mengi ya kukatishwa tamaa, lakini subiri, subiri. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika katika suala la kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuzodolewa na watu ni miongoni mwa mambo ambayo watu watakiwa yaazimia vyovyote itakavyokuwa fanya. Akasema Allah tabaraka wa taala, wal asri innal insana lafi khusrin, ninaapa kwa zama za alasiri, hakika ya kila mwana wa Adamu yuko ndani ya khasara. Kawavua kawatoa Allah na khasara ambayo imeenea kwa kila mtu, watu wafuatao, illa alladhina amanu, ila waliomwamini Allah hawana khasara. Hawakuamini peke yake, waamilu salihati, walitenda mema, walisali, wakatoa zaka, wakafunga na wakafanya ibada mbalimbali. Hawakufanya hivyo peke yake, watawasau bilhaqi, waliamrisha watu kufanya mema, waliamrisha watu kufanya mema na kukataza watu kufanya mabaya, wakapingwa, wakazogorewa na vinavyofanana na hivyo. Watawasau bisabri, na wakahusiana kushikamana na subira. Ya Allah, tunakuomba uturuzuku subira katika kazi ya kulingania dini yako, hususan katika suala la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mwishoni mwa hotuba yangu, ndugu zangu, Umoja wa Waislamu Tanzania ukiongozwa na Shekhe Abdallah Saleh Ndauga umetoa mwaliko kwa Waislamu wote wa jiji la Dar es Salaam siku ya Jumatatu kuhudhuria katika viwanja vya Mnazi Mmoja saa 1 asubuhi kwa ajili ya kushiriki sala ya kuomba mvua, Salatul Istisqa. Tumeshapata uthibitisho wa maneno ya viongozi wetu ya kwamba nchi yetu imenyemelewa na ukame, na athari za ukame tumekwisha anza ziona. Tukiishi na ukame katika miezi mitatu mfululizo, ikiwa hivi sasa hali ndiyo hii, miezi mitatu hata umeme hautokuwepo. Hatuna namna nyingine, twende tukamnyenyekee Allah mtukufu, tukamuombe, tukamlilie Allah mtukufu, tukatubia madhambi ambayo tumeyafanya. Allah tabaraka wa taala ateremshe mvua katika anga, katika mbingu ya Tanzania, tuweze pata mvua ambayo itatupa maji ya kutumia, tuweze kupata mvua ambayo itaweza otesha mimea, tukapata chakula, tukapata matunda na yanayofanana na hayo. Tutoke sote kwa pamoja, asibaki mtu Jumatatu nyumbani kwake. Sote twendeni Mnazi Mmoja tukashiriki kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ni sala aliifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipothibiti mazingira ya ukame katika maisha na zama zake. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba muwezeshe rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, muwezeshe awe ni wenye kuwatendea Watanzania yale ambayo wewe Allah wayaridhia na kuyapenda. Ewe Allah, mlinde mama huyu na mpe nguvu. Watu waliomzunguruka wenye nia mbaya, wenye nia ovu waondoshe pembeni yake. Ewe Allah, tunakuomba uizunguruke Tanzania kwa kuilinda mipaka yake yote na maharamia wote ambao hawana lengo jema na Watanzania. Ewe Allah, tunakuomba ya Rabbi, kwa mapenzi yako na huruma yako, waruzuku wa Tanzania riziki zenye kheri na wao wanyeshelezee mvua wa Tanzania waondokane na ukame, waondoshe Allah wa Tanzania na adha ya kuyatafuta maji. Ewe Allah, otesha mimea katika ardhi ya Tanzania, Watanzania wapate chakula, waondokane na ugumu wa maisha. Ewe Allah, tunakuomba kila aliyeajiriwa katika Mtanzania mruzuku katika kazi yake, na kila tajiri mwajiri mwenye roho mbaya na mfanyakazi wake mfungulie aondokane na roho mbaya, awe na huruma na Mtanzania maskini ambaye anatafuta tonge la kuishi na familia yake.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.